Ombi ya msaada kuhusu kuhitimu ujenzi wa nyumba ya kuhifadhi wafu ikiwa ni monchwari ya hospitali kuu ya Kasenga ilitolewa weekend iliyopita kwa tume ya serikali ya jimbo, meya wa mji na baraza la vijana jimboni Kivu ya Kusini. Mganga mkuu wa hospitali hiyo ndiye ameyajulisha kwa wakati wa sherehe ya kukabidhi vifaa vya kutoa na kuhifadhi damu. Naye waziri jimboni wa afya Daktari Jean-Luc Bwija tayari ameonyesha ujenzi wa jengo lililomiliki monchwari hiyo, ila wanakumbwa na tatizo kipesa kwa kuweza kumalizia kazi hizo. Tusikilize hapa maelezo yake.
Tunakuwa tayari na chombo lakini tumeshindwa kumaliza kuijengea. Inabidi kuijengea na kufanya kazi za kumalizia travaux ya finissage, sababu tumefikisha deja kulento, inabaki kuweka toiture, kuweka manjanja na madirisha na milango na kufanya finissage ili kwamba morgue hiyo ianze kutumika, na ni kubwa ambayo iko na uwezo wa kuchukua hata mili 40 na zaidi. Ni hiyo tunaomba msaada kwa wote ambao wanatusikiliza, ambao wanaweza kuweka mkono, na itakuwa furaha na itasaidia pia raia wa Uvira. Shida ni uwezo kumalizia kujenga, na kunakuwa devis kwa kumalizia kujenga na kufanya ile makazi ya kumaliza kabisa ya finissage. Engineer amefanya devis ni karibu 17,000 ya dola.
Umoja wa akina mama wa pasha habari EFMP kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini inanungunikia hali ya mauaji ya kikatili aliyotendewa binti Godelive, mwanafunzi wa somo la sita sekondari kwenye shule ya Faida Kiaya. Mkasa huo ulitendeka siku ya posho Julai 12 majira ya saa 1:30 usiku kwenye kata ya Kasenga. Umoja wa akina mama wa pasha habari inaonesha ujeuri wa hali na kutoadhibu wahalifu wanaotendea mwanamke na binti ujeuri jimboni Kivu ya Kusini. Shirika la EFMP yalaani kwa nguvu mauaji hayo ya chuki na moja kwa moja kuomba aliyetekeleza mauaji hayo atiwe nguvuni. Wakati huo huo, shirika hilo liliomba wakaaji wa Uvira kuungana pamoja, kuwa makini na kuwa na desturi ya kuomba sheria. EFMP ikiwa ni shirika la mwanamke inaomba wakuu viongozi kufanya kila waliwezalo ili kugundua aliyetekeleza mauaji hayo ya kikatili atiwe nguvuni na kwenda kizimbani apate kuhukumiwa sawasawa na sheria ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Radio Le Messager du Peuple, habari mpya ya kila siku.
Serikali jimboni, bunge, viongozi wa mahali, shirika ya raia, pia vyombo vya habari wajitolea kutumika kwa pamoja menajili tu ya kuimarisha amani, kushiriki pia uwajibikaji jimboni Kivu ya Kusini. Uamuzi huo umechukuliwa siku ya pili hii leo wakati wa kikao cha mazungumzo jimboni kuhusu uwajibikaji, kushiriki pia mshikamano kwa watu wote wa Uvira. Shughuli hiyo iliendeshwa na shirika la Simif katika jumba la mikutano Auditorium des Femmes kwenye manispaa ya Uvira. Obe Mwibakecha azungumzia kuhusu shughuli hiyo kwenye maike ya mwenzetu Josephine Mungubi Kaminkia.
Tumeona ya kwamba ni vizuri sana tuwakusanyishe hapa na jimbo letu la Kivu ya Kusini. Kama mnavyojua, mara kwa mara huwa tunaona mizozo tofauti, mizozo kwa institution za province, mizozo kati ya viongozi na wale wanaoongozwa, mizozo kati ya wale wanaoongoza wenyewe, na hata pia hiyo utamaduni wa kutoa ripoti kwa kazi ambayo unaifanya umepewa, ili kwamba ipate kuonekana kwa uwazi nini unachokifanya. Hivyo vitu vyote vimetushawishi sisi kama vile shirika Simuf Maison de la Presse kukusanyisha wakuu viongozi, kwa sababu kila mmoja ana umuhimu wake kwa kuleta uongozi bora ndani ya jimbo letu, kwa kuleta masikilizano ndani ya jimbo letu, kwa kuleta hata hiyo tunaita kushirikishwa kwa raia ndani ya jimbo letu.
Msemaji wa serikali ya jimbo ya Kivu ya Kusini, Waziri Didier Kabi, aliyewakilisha liwali wa jimbo ndani ya kikao hicho kilichowakusanya na alizungumza na tabaka mbalimbali na raia. Waziri Didier ataja mtazamo wake kwenye mic ya redio yako.
Ce dialogue provincial avait pour objectif, comme je l'ai dit au départ, de bien vouloir.
Sauti hiyo katika lugha ya Kiswahili huenda mkaipata kwa taarifa zetu za kesho. Utajua kwamba shughuli hiyo inaendeshwa kupitia mradi wake wa kuboresha uongozi wa mahali kupitia vyombo vya habari na ikizaminiwa na DDC. Kwa habari nyingine ni kwamba walimu walioalikwa kama wachunguzi wa mtihani wa kiserikali maulizo kwa ufahamu waliofanya pia wakati wa mitihani hiyo ya utungo na wale waliosahihisha utungo wenyewe wanaendelea kulalama, kwani hadi hii leo bado hawajalipwa marupurupu yao. Kilio chao cha chini chini, wala hawataki wajulikane kwa hofu tu ya wakuu viongozi wanaweza kuwachukulia hatua iliyo mbaya kama kuwakashifu. Wanataja kwamba malipo, ijapo waziri jimboni aliahidi kwamba malipo yenyewe yatatolewa wiki hii iliyopita, ila hakuna kutekelezwa kwa neno lake. Walimu hao ambao walipenda majina yao ihifadhiwe hutaja kwamba sio pesa kukosekana, ila tu ni nia mbaya ya wakuu viongozi. Malalamiko haya yanasemekana pia kwa chini wakati wa mtihani wa TENASOSP unaanza hivi siku ya 4 na ya 5 tarehe 17 na 18 Julai. Jambo la kushangaza ni kwamba baada tu ya walimu wale wale wamealikwa tena kama walinzi wakati wa mtihani. Chumba chetu cha habari kilitamani kuhojiana kwa njia ya simu na waziri jimboni wa elimu, ila hatukuweza kufanikiwa. Tutatamatisha taarifa yetu na habari hii ya kitaifa ni kwamba ubalozi wa nchi ya Marekani nchini Kongo ya Kidemokrasia kupitia balozi Lucy Tamlyn alihakikisha siku ya kwanza Julai 14 hiyo jana kupitia redio ya Ufaransa ya kimataifa RFI kwamba Paul Kagame anashinikizwa na Marekani kuheshimu makubaliano ya amani na Kongo ya Kidemokrasia. Mwanadiplomasia huyo alisema makubaliano ya amani iliyosainiwa mwishoni mwa mwezi Juni iliyopita mjini Washington imekuwa bayana. Makubaliano iliyopatikana chini ya uongozi wake Rais Trump wa Marekani inaenda kukomesha vita na hujuma za kivita mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia iliyodumu zaidi ya miaka 30 sasa, zaidi ikiwa jimbo ya Kivu ya Kaskazini na Ituri. Balozi Lucy Tamlyn alikumbusha kwamba makubaliano haiko ya kupapasa papasa. Ikiwa kutaonekana ukiukaji wa makubaliano hayo, ni kwamba malipizi itachukuliwa. Kiukweli ni kwamba Marekani inakuwa na mbinu nyingi kubwa ili kushurutisha waliosaini makubaliano hayo kuyaheshimu bayana. Kwa sasa Marekani inaweza pia tolea Umoja wa Kimataifa na Umoja wa Ulaya ili kutenga basi kisiasa Kigali aiza Kinshasa, iwapo mmoja kati ya nchi hizi mbili zinaweza kuzuia mfumo wa makubaliano ya amani kusonga mbele. Ni kwa habari hiyo tunaendelea, tuna taarifa yetu. Ukosefu wa maji safi jijini Uvira inaendelea kuwa swala tete. Raia wajiuliza swali nyingi bila kupata jibu. Wanaohusika na swala hii watupiana mashtaka na raia waendelea kuwa na ongo na pia shida hiyo ya ukosefu wa maji. Ili kuleta mengi kuhusu nini ifanyike ili swala la ukosefu wa maji safi lipate suluhisho jijini Uvira, tutawaalika tu kufuata makala yetu iitwayo Maelezo Baada ya Habari, ambayo itasikika jukwani hapa punde tu baada ya kumaliza taarifa yetu ya leo.